Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka niwape faida moja kwa mambo matatu haya. Kwa yule atakayefuatilia na kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nina imani kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata biidhnillahi taala. Mada yetu ya leo inasema usikose kufanya mambo haya matatu katika mwezi huu wa Ramadhani, riziki itakuja kama mvua. Narudia, usikose kufanya mambo haya matatu ndani ya Ramadhani, riziki itakuja kama mvua. Kwa maana haya matatu ni miongoni katika yale mambo ambayo kwamba anafungua milango ya riziki, na ukiyafanya katika mwezi huu wa Ramadhani inakuwa ni bora na ni haula zaidi zaidi zaidi. Kwa naamua leo nikuletee mimi nipate kujifundisha ama kujikumbusha, na wewe unanisikiliza upate kujikumbusha ama kufundishika. Ni mepesi na ni simple sana, unaweza ukayafanya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na faida yake unakwenda kufungua milango ya riziki. Twende tukaanza kuiangalia haya mambo matatu. Jambo la kwanza kabisa, jitahidi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuleta sana istighfar, kuomba sana msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, nikupe faida istighfari. Ukidumu na istighfari, Mwenyezi Mungu anafungua milango yako ya riziki kwa ushahidi wa aya na ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istighfar ina maana jitahidi kila siku na neno astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullahul azim wa atubu ilaihi, na kuendelea. Ziko nyingi sana hizo aina za istighfar, lakini mimi nataka nikupe hilo kwa nyepesi sana, ni kusema tu astaghfirullah, astaghfirullah, angalau asubuhi ukafanya mara 100 na jioni ukafanya mara 100. Ni bora sana ukidumu nazo hizo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana kuna baadhi ya misikiti kila baada ya sala wao wanasoma kwa sauti, ndio zile ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka alja. Wengine huwa wanafanya vitu kama hivyo, lakini wewe jitahidi asubuhi unaleta istighfari mara 100 na jioni mara 100, ili uamini kwamba istighfari inaleta riski. Angalia kwenye kisa cha Nabiillahi Yunus alayhi salam, Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam aliwalingania watu wake kwa muda mrefu sana, lakini hawakumuelewa. Mpaka siku moja akawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Aliwaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Akaanza kuwapa faida zake kama wataleta watu wale istighfar. Akawaambia, yusiri samaa alaikum midrara. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atawateremsheni mvua yenye baraka, mvua yenye neema, mvua inayonyesha kwa mfululizo. Lakini si mvua tu, wayumdidukum bi amwalin wa banin, na Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali na watoto na kadhalika na kadhalika. Hii ni faida ya mtu kuleta istighfari. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika yale matatu ni kuleta istighfar. Jambo la pili, as-sadaqa, kutoa sana sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan kuwalisha wale ambao wasiojiweza, kuwalisha wajane, kuwalisha mayatima. Na ndugu zangu, tusiwasahau sana walimu wanaofundisha madrasa, katika watu ambao wanaishi maisha mabaya sana, katika watu ambao wanaishi maisha mabovu sana, basi walimu wanaofundisha Qur'ani hali zao ni duni, maisha yao ni magumu, na hii kila mmoja anaelewa na tunafahamu, sio siri jambo hili. Kwa hiyo katika watu ambao kuangalia na tusiwasahau walimu wa madrasa kuwapa sadaka. Kwa hiyo yote ambaye anayedumu na kutoa sana sadaka Kunafanya maisha kuwa rahisi, ama ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki. Ushahidi ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu paliposema mathalul ladhina yunfiquna amwaluhum fi sabilillah, mfano wa wale ambao wanaotoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamathali habbat ambatat sab'a sanabila, yani ni mfano wa mbegu moja iliyoota, mbegu moja iliyoota masuke saba. Fi kulli subulatin mi'ata habati, kila suke moja lina punje 100. Yani kila suke moja katika hiyo nani ina punje ngapi? Ina punje 100. Wallahu yudhaifu liman yashau, Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye. Hizi ni miongoni katika faida za mtu kutoa nini? Kutoa sadaka. Ukitoa sadaka kwanza inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili kunafungua milango ya riziki kwenye swala zima la kutoa. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, wasilatu rahim, kuunga udugu, kuunga ukoo. Swala la kuunga ukoo ni sababu ya mtu kufunguliwa milango yake ya riziki, na ushahidi ni maneno ya Mtume Muhammad aliposema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote mwenye kutaka kufunguliwa kukunjuliwa riziki yake, wa yunsalahu fi athalihi, vile vile akataka mtu huyo kuzidishiwa umri wake, falyasil rahimahu, basi na aunge udugu, aunge ukoo. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo ambayo kwamba leo tumejisahau nayo ni swala zima la kuunga ukoo. Mtu ana habari na ndugu zake, mtu ana jamaa na ndugu zake, hata wakiwa na shida hawathamini. Ndugu zake wanaumwa, yeye ana habari. Huu ni mtihani shekhe, unakwenda kujifungia mwenyewe milango yako ya riziki. Angalia Mtume anasema, ithnani la yandhurullaha ilaihima yauma alqiyama, kuna watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatuwatizama siku ya Kiyama. Katika hawa mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu. Huyu ni mtu wa kwanza Mwenyezi Mungu hatomwangalia siku ya Kiyama. Wa pili wajaru sui, na jirani mbaya. Kwa jambo ambalo kwamba linapelekea mtu kufunguliwa milango ya riziki, basi mojawapo wasilatu rahim ni kuunga ukoo, kuunga udugu. Ndugu yangu Muislamu, haya ni miongoni katika mambo matatu ambayo leo niliamua nikuletee ili uweze kuyachukua na uende kuyatumia ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungue milango yako ya riziki, hususan ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu huu ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa dua, ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi wa kuzidisha sana mambo ya khairati. Insha Allah, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.